Tena tuzidi kukuarifu katika taarifa yetu kuu hii leo, mali ya thamani ya mamilioni ya fedha inaendelea kuteketea katika moto mkubwa ulioanza mapema leo kwenye soko la Gikomba hapa jijini Nairobi. Wazima moto walijaribu kila mbinu za kuuzima moto huo alfajiri nzima, na moto huo unasemekana kuanza upande wa soko la samaki na mboga mwendo wa saa 9 alfajiri. Rais Uhuru Kenyatta ameamrisha uchunguzi wa haraka kuhusu kiini cha moto huo ulioteketeza soko hilo.
Soko ya Gikomba tumechomewa mara mingi, na leo hii moto ilichomwa na petroli. Petroli imemwagwa sokoni mzima. Sisi hatujalala, tumetoka nje mpaka saa hii tuko nje, hakuna venye tunaweza pata msaada. Na hii soko imeuzwa na hawa vigogo wetu wakubwa kuanzia City Hall wako kwa maofisi, wajitokezee watuambie tutaenda wapi.
Nilikuja hapa mwaka wa 2000. Nimefanyia kazi hapa, nimelelea watoto wangu hapa kutoka ule wa kwanza mpaka wa mwisho. Na ningetaka kusema hivi, venye nimeona siku ya leo, mimi niko na uhakika hii soko iko na adui yake, ako nyuma ya hii soko. Mimi sitaki kusema ati hapa ati nataka kusema, sitaki kusema ya kwamba ati hapa hata kama kuna mtu amenunua akiwa kinyume. Hii soko ni ya miaka mingi, hii soko imeishi hapa, watu wamelelea watoto wao, wamefanya kazi kubwa, na nataka kusema ya kwamba hii soko hata ni faida kwa serikali yetu.
Hii Gikomba inajaa maskari wale wanachunga vile vitu vya watu. Mbona yule aliyekuwa karibu aseme moto ulianzia wapi? Tunataka wasiogope kutoa habari, wakuja watoa habari kwa polisi, kwa administrators, na hata kama anaona labda akisema wengine watasikia vibaya amemsema, lakini aseme kwa njia ambayo aseme asije akamtaja yeye ndiye alitoa ile habari, basi inawezekana, kwa sababu tunataka tujue kiini cha moto ni nini, na la muhimu ni watu kutoa habari, kwa sababu sisi hatukuwa hapa. Wale responders sana sana wanakuja kusaidia. So la muhimu ni yoyote ambaye ana habari kuhusiana na vile moto ulivyoanza na vile nani aliowasha ama uliwashwa na nini, ni muhimu ajitokezee aseme.
Disaster management inahitaji pesa nyingi sana. Unaona hata sasa disaster management team inasema kuna crowd nyingi, wanataka kusukuma crowd, hawana sound system. Lazima tu equip the disaster management team na kila kitu ambao wanahitaji ili wafanye hiyo kazi wanataka kufanya. Alafu sasa ukiangalia lazima tufanye, kuna vitu zingine ambao lazima tufanye ambao ni ngumu, lakini lazima tuzifanye. Kitu ambayo imefanya hii moto iende zaidi ya ile inatakikana, kwa sababu hizi vitu ambao wanauza ni flammable. Alafu unaona hakuna excess. Alafu mimi nita appeal na county government, kwa kila markiti kuna hizi sehemu, hizi points ambao unaweza kuanza ku solve water pumps, ambao unaweza kuanza ku address hiyo fire. Tuhakikishe kuwa zinafanya kazi na ziko na maji.
Misitu imekuwa kwa kasi katika muda wa miaka miwili hivi katika maeneo ya kati mwa nchi, kulingana na shirika la kutunza misitu nchini KFS. Shirika hilo linasema kuwa ukuaji wa misitu kwa kasi umesababishwa na wenyeji walioungana ili kuhifadhi misitu katika maeneo hayo. Hali hii inatokana na kushirikishwa kwa miungano ya kijamii ya misitu katika kuhifadhi vyanzo vya maji katika eneo hilo. Kufuatia ushirikiano huu, shirika la kulinda misitu nchini lina imani kwamba azma ya Kenya kuwa na misitu ya 10% kwenye ardhi yake ya taifa itafikiwa ifikapo mwaka wa 2030. Kauli hiyo imetolewa katika eneo la Injinia Kinangop wakati shirika la kuhifadhi misitu lilitia saini mkataba wa makubaliano na miungano mitatu ya kijamii ya misitu katika kaunti ya Nyandarua.
Tukiongea juu ya forest cover, district zetu ndio zinaongoza. Tukiongea juu ya upandaji wa miti kwa mashamba yetu pia tunaongoza hiyo, lakini tunatakiwa kuwa more innovative. Hiyo ni kusema ya kwamba tukipanda miti kwa mashamba, tusipande tu ati kwa sababu tunapanda, tujue tunaipanda ndio itusaidie nyumaye.
Tuelekee kaunti ya Uasin Gishu sasa ambapo mahakama ya Eldoret imempa mzee Jackson Kibor mwenye umri wa miaka 83 kibali cha kumtaliki mkewe Josephine Jepkoech Kibor wa miaka 69 baada ya siku nyingi za mtafaruku na sumbua za nyumbani. Ndoa yao ilizidi miaka 51. Hakimu mkuu wa mahakama ya Eldoret Charles Obuluta alimpa kibali mzee Kibor baada ya kusikiza malalamishi yake kwamba mkewe alimtelekeza na kumfanyia unyama ndani ya ndoa. Akiwa mwingi wa tabasamu, Kibor alishadidia sifa mahakama kwa kufanya uamuzi wa busara.
Considered what has been tendered, the court finds that the petition has merit and has been proved to the required standard. The petition will be allowed. The marriage is hereby dissolved. A decree shall issue forthwith, and given the nature of the case, each party shall bear their costs.
Mimi nashukuru God kwa sababu anaamua ukweli, ili mimi nakuwa na uchungu. Mimi kwa umri yangu iko mwaka 83. Mwaka 83 hataki masumbuko. Kama anakuwa na masumbuko, siku yangu itakuwa fupi zaidi kuliko vile, lakini kwa sababu nimeondoa hiyo, mwaka yangu itazidi kupita pahali ilikuwa ningefika, sababu hakuna shida.
Wanafunzi wa shule ya upili ya Kamungei katika eneo bunge la Sotik walipata mafunzo ya jinsi ya kukabili mkasa wa moto unapotokea haswa shuleni. Wanafunzi na walimu walifundishwa jinsi ya kutumia vifaa mbalimbali vya kuzima moto. Hatua hiyo inaonekana kuwa namna ya kuzuia maafa yanayotokana na mikasa ya moto inayoshuhudiwa humu nchini.
So you pressurize whatever you want to burn. You don't do it. This one. So for us, carbon dioxide is the opposite of oxygen.
Tume ya vichinjio vya mifugo Kenya Meat Commission imeanza mpango kabambe wa kununua mifugo kutoka kwa jamii za kaunti ya Kajiado ili kuwaepusha na makali ya ukame. Mifugo hao wananunuliwa kwa bei ya chini kabisa ya shilingi 500 pekee. Hii ni baada ya mifugo wengi kufariki kutokana na kiangazi. Gavana wa kaunti hiyo Joseph Ole Lenku amesema kwamba hatua hiyo inalenga kuwaondoa kwa mpangilio maalum mifugo waliodhoofika ambao hawawezi kutembea hadi kwenye kichinjio.
Hii mradi inaanza mara moja na maeneo fulani yamesemekana ndio yatakuwa ya kuchukulia hizi mifugo. Tunajua kwamba wafugaji wengi wangependa kuuza ng'ombe yao, na kwa hivyo idadi ya ng'ombe ambayo itakuja katika hii mradi itakuwa nyingi, na kwa hivyo tunataka kuomba serikali kuu, National Treasury, isaidie kuwapatia watu wa livestock pesa ya kusaidia kuhakikisha kwamba wale wakulima wote ambao wangependa kutoa hizi ng'ombe yao mifugo ipate hiyo soko.
Tunanunua haya ng'ombe na yale ambayo inaweza kusafirishwa mpaka kichinjio ya Kenya Meat Commission tutawasafirisha. Pia tuna program ambayo tunajaribu kwa mara ya kwanza kwamba yale ng'ombe ambayo hawezi tembea kabisa, hawezi ingishwa kwenye lori kwa sababu sitakufa. Tuna mpango ya kujaribu kwenda kuwalisha kutoka mahali tumenunua, kama ni magadi, tunapeleka nyasi huko, tunapeleka maji tuweze kuwalisha ili tuhakikishe kwamba wanaweza kuweka kwenye gari au kutembea baada ya mwezi mmoja au wiki mbili.
Wanamazingira nchini Kenya wameitaka serikali kuweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba Wakenya wanahamasishwa kuhusu mafuta, gesi na plastiki ili kupunguza uchafuzi wa mazingira. Wakiwa mjini Eldoret, wamesema kwamba Kenya itakumbwa na tishio ya kuwa na hewa chafu endapo serikali haitatia juhudi ya kuzuia uharibifu na uchafuzi wa mazingira.
Economic benefits, and they should be able to balance the two, because if you look at the economic aspects without considering the environmental impact of drilling of oil, because every stage of oil drilling has serious impact on the environment. They should be able to learn from what Nigeria is going through presently. And Nigeria is spending so much money trying to clean up the environment. I mean, if they had thought about protecting the environment at the initial stage while we're drilling oil, we will not be in the mess that we are now. Now they are spending so much money trying to clean up. But I think Kenya should be able to learn how to balance the two, the economic aspect and the environmental impact of oil and gas production.
Protect the environment. All these need to be addressed so that we just don't look at one aspect. It's only that the impact of the plastic bags was higher because it had an economic impact on the ordinary person. But there are other practices and actions that are not very good for keeping the environment safe.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki ametoa wito wa kuundwa kwa tume ya wahudumu wa afya ambayo itashughulikia masuala ya wahudumu wa afya, akitaka kura ya maamuzi kufanywa ili serikali ya taifa ichukue baadhi ya majukumu. Muthomi alisema kwamba kuunda tume hiyo kutaleta suluhu ya kudumu ya kutatua baadhi ya utata unaokabili sekta ya afya na kuboresha huduma za afya humu nchini kwa jumla. Aliwataka wabunge na maseneta kuongoza uamuzi huu ama kura hiyo ya maamuzi ili serikali kuu iwe na jukumu la kushughulikia masuala ya afya. Gavana huyu alisema haya katika sherehe ya kuwaapisha wanachama wa baraza la mawaziri wa kaunti.
Our nurses and our clinic officers going back to work. Ile kurudi kazi kwao looks like a temporary solution to the problem. I am very sure next year, same time, or even before, we shall have another strike. Unless we get a permanent solution to this problem, and that permanent solution can only be ensuring that the nurses or the health workers in this country have a commission, the same way we have Teacher Service Commission. We would like to have Health Workers Service Commission out there who can manage the human resource affairs of the nurses, the clinical officers, and the doctors. Let them pay their salaries. Let them talk about the remunerations and their allowances and all that. Down here, we'll take care of the hospitals. We take care of to ensure that the hospitals are stocked with the medicine. We make sure that we have everything else that makes their welfare better, because even the schools that are normally served by the Teacher Service Commission are down here with us. We are the ones who build the schools. We are the ones who build the roads and the infrastructure in the schools. But I have never seen a teacher, except a ECD teacher, coming here to ask for salary or to strike because the county government has not given them their money. So tunauliza national government, wale wajumbe wako hapa, even if it calls for a referendum, you cannot have a better reason to do a referendum. If you can do it for the sake of changing election laws, you can do it for the sake of the health of our people. Conduct a referendum, that the health services.
Serikali ya Tanzania kwa mara nyingine imekanusha kuweka marufuku ya kuuza mahindi na nafaka nyingine nchini Kenya na katika nchi nyingine za Afrika Mashariki. Waziri wa Kilimo wa nchi hiyo Daktari Charles Tizeba, wakati wa ufunguzi wa mkutano wa 7 kuhusu biashara ya nafaka Afrika unaofanyika jijini Dar es Salaam, amesema kuwa marufuku ilikuwa tu kwa bidhaa ghafi za kilimo. Rajabu Hassan ana maelezo ya kina.
Mapema mwaka huu, serikali ya Tanzania ilizuia wakulima wake na wafanya biashara kuuza mahindi na bidhaa ghafi za chakula nje ya nchi kwa madai biashara hiyo haina tija kwa taifa. Waziri wa Kilimo anasisitiza serikali ilikuwa na maana zaidi kuhusu marufuku hiyo.
Ukitaka kupeleka nafaka ya mahindi, ongeza basi thamani. Kwa nini unataka kubeba mahindi mazima mazima hapa? Hakuna mashine ya kukoboa? Ipo. Saga, peleka unga.
Mimi na challenge wote wafanyabiashara wa nchi hii, nani amekuja kuniomba kibali cha kupeleka unga popote duniani akanyimwa?
Tanzania inasisitiza uamuzi wake ulikuwa ni wa kujaribu kulinda maslahi ya wakulima kutoka kwa walanguzi, na kwa sasa Tanzania inahamasisha uuzwaji wa bidhaa za kilimo zilizochakatwa kama njia ya kuwapa maisha bora wakulima na kuimarisha viwanda vya ndani.
Kwa sababu pia tunataka tujenge sasa uchumi wa viwanda ambao unatokana na malighafi ya kilimo. Ndio maana tunashawishi umma, tunashawishi wafanyabiashara wetu waongeze thamani kwanza hayo mazao kabla ya kupeleka kwenye masoko nje ya nchi.
Marufuku ilizua taharuki ya kidiplomasia. Wakati huo Kenya ilikuwa na uhitaji mkubwa wa mahindi kiasi cha kuagiza mahindi kutoka Mexico, na baadhi walitafsiri kama malipo ya kisasi baada ya Kenya kuzuia gesi ya kupikia na unga wa ngano kutoka Tanzania. Hata hivyo, ilitajwa kuwa ni ukiukwaji wa kanuni za soko la pamoja la Afrika Mashariki. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Turejee humu nchini ambapo watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Kericho wamefanya maandamano ya kughadhabishwa na kile walichokitaja kuwa kubaguliwa na serikali ya kaunti hiyo.
Waswahili wanasema kidole kimoja kivunji chawa. Maandamano ya watu hao wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Kericho yakidhihirisha kwamba ili kusikizwa kwa kilio chao cha kutaka kujumlishwa kwenye uongozi sharti wawe na sauti moja.
Mara kwa mara tunaambiwa we are not devolved. Then tunajiuliza ni kwa nini we are not devolved yet we were born here. Tulizaliwa hapa na mama zetu na wazazi wetu. Then who are we in this county?
Wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa watu wanaoishi na ulemavu katika eneo la kusini mwa bonde la Ufa, Raymond Cheruiyot, watu hao ambao wameikashifu serikali ya kaunti hiyo kwa kuwabagua wametoa makataa ya saa 72 kwa uongozi huo kuwajumulisha kwenye nafasi za ajira, huku akiapa kuchukua hatua za kisheria kando na kukita kambi nje ya afisi hiyo hadi matakwa yao yatakapotimizwa.
Juzi tulifanya mambo, walifanya vetting ya CECs na CEOs, na unfortunately hakuna mlemavu hata moja alipewa hiyo nafasi. Kuna mmoja aliweza akafanya interview na akaambiwa is too technical. Yes, he is too technical because of the disability that he has. He must be technical in order for him to move and work and serve the country in the right manner. Yes. So then which technicality that do you people want?
Kwa mujibu wa katiba, 5% ya ajira nchini zinafaa kuwaendea watu wanaoishi na ulemavu. Cecily Wakesho, KTN News.
Watoto watatu wameaga dunia katika hospitali ya Chemolingot, kaunti ya Baringo. Tayari serikali ya kaunti ya Baringo imeanzisha juhudi za kupeleka matibabu katika maeneo yaliyoathirika hadi mkurupuko huo wa malaria urudi chini.
Losile Chepokai akipokea matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Chemolingot baada ya kusambaa kwa ugonjwa wa malaria eneo bunge la Tiaty. Hata hivyo, kinachomsumbua ni mwanawe wa miaka 2 aliyeaga dunia jana jioni pamoja na watoto wengine wawili. Kwa mujibu wa takwimu za idara ya afya kaunti ndogo ya Tiaty, muda wa wiki moja hospitali ya Chemolingot wamekuwa wakitibu kati ya wagonjwa 40 na 70 kwa siku.
They are responding well. Apart from those, they tend to delay at home, and you realize as they delay, they come with a lot of complications, including anemia. So most of the patients, like the two cases that I've talked that we've lost in hospital because of blood, they are anemic, they come late.
Hiyo kitu anakuja kama unaona mwili iko sawa, lakini kumbe wakati nataka malaria kama anakusika kama kidogo, anakuja free kama anakuwa ni kama ile mtu ambaye amegonjeka zamani sana. So vile natokezea hapo tujajua ni nini sisi hii malaria natokezea na nini haraka haraka namna hiyo.
Katika eneo la Kongor, wakaazi wamekita kambi la shule ya msingi ya Kongor kwa siku mbili wakisubiri matibabu. Tayari serikali ya kaunti imekwisha anza kwa ushirikiano wa kikosi cha wanajeshi kuelekea maeneo ambayo yameathirika zaidi kutokana na mkurupuko wa ugonjwa wa malaria. Hata hivyo, janga kubwa zaidi Ni kubaini idadi ya wale walioaga dunia kutokana na ugonjwa huo, kwani kulingana na mila za jamii za Wapokot hawafai kutaja au kuhesabu walioaga dunia.
In the military we have what we call CIMIC, tuna aid civilians, for example, such kind of a thing, kwenda kuwaona how they're going on, and then the little we have actually we have to share with them so that we can save these people's lives. Ya kuliko waendelee tu kukufa kwa hiyo malaria, so we are helping them to come also to wapate medicine kiasi.
The situation now is under control. We have been monitoring the situation since the outbreak started. And now, as you can see, we are fully in charge of the situation.
Shughuli hiyo itaendelea hadi maradhi haya yadhibitiwe katika maeneo kama vile Kapao na Sorot, Korong, Nadome, Rotu, Chesawach na Chesakam. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Baringo.
Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa. Zilizala Viwanjani inaanza hivi punde, usiondoke.